Karibu sana kujua wasanii ambao wana elimu, yes, wenye level ambazo wamefikisha degree, wengine wana masters, wana kila kitu. Fuatilia video hii mpaka mwisho ili uweze ukawajua wote na viwango pia vya elimu zao. Subscribe basi pia jamani. Nikianza na Nikki wa Pili. Yes, Nikki wa Pili huyu bwana, yeye sasa hivi anaitumikia serikali kabisa kabisa. Huyu ni mkuu wa wilaya. Yes. Yeye ni msanii wa kizazi kipya, anaimba Bongo Flava, anachana, ana rap. Yes, kama wewe mwenyewe umeshamjua Nikki wa Pili, basi sio mgeni hapa machoni mwako. Basi tu nikujuze, haikuwa kazi rahisi yeye kufika hapo alipo, bali elimu ndiyo iliweza kumfikisha, kumfanya kuwa mwanamuziki mzuri, lakini pia kumpatia wadhifa wa serikali. Yes, serikali imemuona, imempenda na ikamchagua kumuona kwamba anafaa sana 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 kututumikia sisi wa Tanzania, na ni kweli kama unavyoona bado hajamwangusha Mama Samia, yuko vizuri. Yes, na yuko huko Kisarawe, yeye ni district commissioner. Yes, tunakuja kwa Mwana FA. Yes, sasa hivi ni mbunge jamani, mpeni respect yake, huyu ni mheshimiwa. Yes, waziri kabisa. Yes, mwenye vigezo vyake mjini. Basi tu nikujuze kama ulikuwa hujui, huyu mwanafalsafa bwana, yeye ana masters kabisa kabisa, ameipata kwenye chuo kikuu kimoja ambacho anakijua yeye kwa sasa hivi bado hatujakijua chuo chake kikuu alichokisomea, lakini tu ujue ana wadhifa. Yes, elimu anayo haswa, kichwa hicho kimelala elimu. Lakini pia ni msanii mzuri sana wa kizazi kipya wa Bongo Flava, anawakilisha mziki wetu vizuri sana, anachana vizuri sana, ana rap, anaimba kama ambavyo wewe sio mgeni masikioni mwako unamjua Mwana FA. Yes, FA, L, R, we acha tu bwana. Yes, mwingine ni huyu hapa, pengine anaweza kawa ni mgeni machoni mwako, lakini huyu bwana anaitwa Jimmy Chansa na jina lake huko mitandaoni anatumia I am Jimmy Chansa. Huyu ni daktari kabisa mbobevu. Yes, unavyoambiwa daktari inamaanisha daktari kabisa, na na vipindi mbalimbali ambapo anatoa madarasa ya kidaktari na anafanya kazi kwenye hospitali moja hivi hapa hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia nikuhabarishe tu, ni mwanamuziki mzuri sana wa Bongo Flava, na sasa hivi ana nyimbo yake mpya ya kumshukuru Mungu nzuri sana ambayo amemshirikisha Kusa, inaitwa Amen. Yes, nenda ukamfuatilie nyimbo yake mpya ya mwaka huu hapa Jimmy Chansa, basi utapata kuisikia na ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri sana kuisikiliza masikioni mwako. Basi tumpe kongole zake kwa kuwa udaktari haupati hivi hivi, bali kwa kuwa msomi bwana, lazima uingie darasani usome ili uweze kupata udaktari. Na mwingine sio mbali kabisa na machoni mwako kabisa, hayuko mbali huyu bwana, anaitwa Maua Sama. Yes, put respect on the name Maua Sama, kwa sababu ni mkati ya wanawake ambao ni wasomi na wameweza kuliteka industry hii ya Bongo Flava. Yes, Bongo Flava to the world. Maua Sama ni mmoja kati ya wawakilishi hao, akiwa kama mwanamke fulani hivi msomi amazing kabisa, ambapo ana degree yake amepata kwenye chuo kimoja hivi jijini Arusha hapo. Yes. Basi tumpe kongole zake kwa kutoa ngoma kali kwa mwaka huu wa 2023 tunavyoenda kuisha. Nyimbo ni nzuri sana ambazo ameweza kutupatia na ni kipaji halisi kabisa cha Kitanzania. Yes, tunaendelea. Wasomi ni wengi kidogo kama ambavyo namjua, mwishoni mwako sio mgeni. Huyu anaitwa Billnass, Billnass. Yes, Billnass. Yes, Nengatronics. Yes, kijana fulani hivi msomi, mjasiriamali, mfanyabiashara mzuri kabisa kabisa kwenye industry yetu ya Bongo Flava. Tumebarikiwa kupata kipaji hiki, miziki mizuri, mfanyabiashara mzuri ambapo ameweza kuiteka sekta ya biashara kwa mwaka huu wa 2023. Amefanya vizuri sana sana sana, na pia kwenye mziki pia amefanya vizuri sana sana sana. Hivyo tumpe kongole kwa kuwa baba mzuri, mwanandoa mzuri, ana familia nzuri, biashara nzuri, kipaji kizuri cha mziki. Huyo ni Billnass, Billnass aka William Nicolaus Limo. Yes, tumpe kongole zake. Yes, mwanadada mwingine huyu hapa bwana mwenye bachelor degree kabisa, huyu ni Mimimars, mdogo wake Vanessa Mdee, lakini yeye anakwenda kwa jina la Mariana Mdee. Anasimama yeye kivyake kabisa kwa sababu ni mwanamuziki mwenye vipaji, ni MC, ni mwanamuziki, ni mwigizaji. Wewe ongea kuhusu vipaji basi unavipata hapo. Pia ni dancer mzuri sana, anafanya dancing vizuri kwenye nyimbo zake, kwenye show zake. Wewe nafikiri unamjua bwana. Yes, huyu ni Mimimars, msichana fulani hivi mrembo, mwenye akili, mwenye kipaji.
Hivyo tumpe kongole zake bidada huyu kwa kujiheshimisha hapa kwenye soko la mziki la Bongo Flava. Yes, anayefuata ni huyu hapa superstar mwingine kabisa, huyu ni Juma Jux. Yehe. Yes, na yeye jamani, msifikiri tu ni slay slay boy fulani hivi. Yes, anaupiga mwingi kwenye masuala ya fashion, ana lebo yake ya fashion, lakini pia ni mwanamuziki mzuri sana sana sana. Yes, ni mfanyabiashara mzuri, mwanamuziki mzuri, akiambatanisha kabisa lebo yake nzuri ya The African Boy, lakini pia ni mwanamuziki ambaye ametoa ngoma nyingi nzuri kwa mwaka huu wa 2023. Basi yeye ni msomi ambaye aliweza kumaliza masomo yake huko nchini China. Yes, ambapo huko huko pia alikuja na wazo lake zuri kabisa la biashara ambapo limeweza kumfikisha mbali mbali. Hatujamwacha nyuma bidada Zuchu. Yes, Zuchu bwana, na yeye ni msomi jamani, msije mkamuona tu ni msichana fulani hivi anaringa slay queen. Nope, ni msomi jamani. Yes, aliweza kuingia darasani na kuweza kukamilisha ndoto zake kabla ya kuingia kwenye mziki. Basi sasa hivi ndoto zake zote anazimalizia huku kwenye mziki kwa sababu kipaji chake cha elimu bado hajakitumia. Lakini tu nikuhabarishe, huyu ni msomi mzuri na pia ni mwanamuziki mzuri. Tumeweza kusikiliza nyimbo zake nzuri sana kwa mwaka huu wa 2023. Hivyo tumpe kongole zake madam. Mwingine ni huyu hapa bwana msomi ambaye amegraduate hivi karibuni kwenye chuo cha sanaa hapo Basata hapo bwana. Yes, amepata elimu yake ya degree kama sijakosea, ama ni masters ya muziki amepata hapo Tasuba Bagamoyo hapo, kama ni Tasuba kama sijakosea. Yes, lakini tumjue huyu ni msomi, ni rapper fulani Fid Q mkali kabisa, wewe mwenyewe unajua, akiwakilisha Mwanza Mwanza, japo yeye anaishi Dar es Salaam, lakini tu mkae mkitambua sio kinyonge kwenye swala zima la ubongo. Amekwenda shule. Yes, shule imelala hapo na kitabu kimelala hapo, na ndio maana yuko conscious sana na mistari yake mingi imekuwa mizuri kwa sababu anaongezea pale swala lake la elimu. Kuja kutusikilizisha sisi na kutupa ladha wa Tanzania. Yes, mrembo mwingine huyu hapa huyo. Yes, ni mama mzuri sana, mwanandoa mzuri sana, lakini pia ni mfanyabiashara na ni msomi jamani. Ehe, yes, tumpe kongole zake Bibi Nandy kwa kuwa mama mzuri kwa mwaka huu 2023, kwa kuwa mke mzuri mwaka 2023, mfanyabiashara mzuri, lakini pia kwa kutupoza kabisa na burudani nzuri kutoka kwenye listi ya nyimbo zake nyingi ambazo amewahi kutoa, lakini pia 2023 akitoa nyimbo amazing amazing amazing. Basi tu ujue Nandy naye hana degree, lakini ameweza kusoma pale kwenye chuo cha CBE, aliweza kupata certificate yake, lakini kipindi anaendelea na diploma ndipo alipopata fursa ya kuendelea na kipaji chake cha muziki na kwenda huko Nigeria kushiriki mashindano, hivyo kumfanya akose kuendelea na elimu yake. Lakini mjue tu ni msomi jamani, chuo alifika. Yes, basi.